Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Hajj, leo tunaondokea aya nambari 16. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakadhalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna Allaha yahdi man yurid. Wakadhalika, na kama ambavyo tumekuwekeeni au tumekuonyesheni aya, dalili mbalimbali zilizokuwa ziko wazi zinazoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile anzalnahu ayati, tumekuteremshieni sisi aya zetu bayinatin, zenye kubainisha kila kitu. Wa anna Allaha, na hakika Allah, yahdi man yurid, humuongoa amtakaye. Wakadhalika, kama tulivyokuonyesheni dalili mbalimbali zilizokuwa wazi, anzalnahu, basi vile vile tumeteremsha ayati bayinati, aya zilizokuwa wazi zenye kubainisha haki na batili. Wa anna Allaha yahdi man yurid, na hakika Allah humuongoa amtakaye. Wa kama bayanna lakum, kama tulivyokubainishieni nyinyi alhijaja alwadhiha, hoja zilizokuwa wazi, ala alba'thi, zinazoonyeshea ufufuaji kwamba Allah atafufua viumbe. Anzalna ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeteremsha kwa Muhammad rehema na amani juu yake, Alqur'ana, kisomo hichi ambacho ni ayatin wadhiha, aya zilizokuwa wazi. Wa anna Allaha yuwaffiqu bifadlihi, na kwamba Allah humuwafikisha kwa fadhila zake, man yashau, kwa anayemtaka, lisabili lhidayati, kwenye njia ya uongofu wa rashadi, na njia iliyokuwa ya sawa. Wa kama bayanna lakum, kama tulivyobainisha kwenu, alhijaj alwadhiha, hoja zilizokuwa wazi, ala alba'thi, zinazoonyeshea kwamba watu watafufuliwa. Anzalna ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tumeteremsha kwa Muhammad vile vile rehema na amani juu yake, Alqur'ana, tumeteremsha Qur'ani hii ambayo ni ayatun wadhiha, aya zilizokuwa wazi, dalili zilizokuwa wazi. Wa anna Allaha, na hakika Allah, yuwaffiqu bifadlihi, humuwafikisha kwa fadhila zake, man yashau, anayemtaka yeye, lisabili lhidaya, kufuata njia ya uongofu wa rashadi, na kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wataamini, haijalishi ametokea wapi. Walladhina hadu, na wale waliokuwa Mayahudi, wasabiina, na masabiina. Masabiina ni wale ambao walikuwa wanaabudia malaika, wanasara, na manasara, walmajusa, na majusi ambao wanaabudia moto, walladhina ashraku, na wale washirikina wa Maka, yoyote katika hao basi atakayefuata akaamini kaingia kwenye dini vizuri, inna Allaha, hakika Allah, yafsilu bainahum, atakuja kuhukumu baina yao, yauma alqiyama, siku ya kiyama, nani ambaye atakuwa mwema. Inna Allaha ala kulli shay'in shahidun, hakika Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia.
Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wasabiina, na masabiina wenye kuabudia malaika, wanasara, na manasara wenye kumwabudu Isa alayhi salam, walmajusa, na majusi wenye kuabudia moto, walladhina ashraku, na wale washirikina, yani makuraishi wa Maka, wote hao inna Allaha yafsilu bainahum, hakika Allah atakuja kuhukumu baina yao yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahidun, hakika Allah juu ya kila kitu anashuhudia. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomuamini Allah, min hadhihi lumma, katika umma huu, haijalishi waliyahudi au alikuwa ni Myahudi, wasabiina na alikuwa masabiina. Anasema sabiina taifatun, ni kundi ambalo min atba'i ba'dhi al-anbiya'i, ni miongoni mwa kundi ambalo atba'i linajinasibisha na kufuata baadhi al-anbiya'i, baadhi ya manabii, wanasara na manasara ambao wao wanajinasibisha na kumfuata Nabii Isa, lakini sio kweli. Wa abadatun nari, na wenye kuabudia moto, wa abadatul authani, na wenye kuabudia sanamu. Wote hao inna Allaha yaqdi bainahum, hakika Allah atakuja kuhukumu baina yao yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Fayudkhilu almu'minina, atawaingiza waumini baada ya hukumu, aljannata, katika pepo. Wayadkhulu ghairahum, na atawaingiza wengine wasiokuwa waumini, annara, katika moto. Inna Allaha ala kulli shay'in, hakika Allah juu ya kila kitu, min aqwali ibadihi, kutokana na maneno kauli za waja wake, wa amalihim, na matendo yao, shahidun, Allah ni mwenye kushuhudia. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika matendo hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim, na atakuja kuwalipa, alaiha, juu ya matendo hayo. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomuamini Allah, min hadhihi al-umma, katika umma huu, waliyahudi na mayahudi ambao wanajinasibisha na kumfuata Nabii Musa, wasabiina na masabiina wanaokuwa wanafuata kuabudu malaika, ambao hapa anasema taifatun min atba'i ba'd al-anbiya'i, hawa ni makundi miongoni mwa wafuasi wa manabii, wanasara na manasara, wa abadatun nari, na wenye kuabudia moto ndo wale majusi, wa abadatul authani, na wenye kuabudia sanamu ndo wale mushirikina. Inna Allaha, hakika Allah, yaqdhi bainahum, atakuja kuhukumu baina yao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayudkhilu almu'minina aljannata, atawaingiza waumini katika pepo, wa ghairuhum wayadkhulu ghairahum, na atawaingiza wengine nara, katika moto. Inna Allaha ala kulli shay'in, hakika Allah juu ya kila kitu, min aqwali ibadihi, miongoni mwa kauli au maneno ya waja wake wanaoyasema, wa amalihim, na amali zao, yani matendo yao, shahidun, Allah anashuhudia hayo. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa juu ya matendo hayo wanaoyatenda. Alam tara, hujaona wewe Muhammad, anna Allaha, ya kwamba Allah, yasjudu lahu, vinamsujudia au inasujudu kwa ajili yake, man, vyote au wote, fi samawati, walioko mbinguni, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini. Hawa wanaabudu ibada ya taa. Washamsu, na jua linaabudu linasujudu sijida al-inqiyadi. Jamani, sijida ziko aina mbili, kuna sijida at-taa na sijida al-inqiyadi. Sijida ya taa hii wanasujudu binadamu, majini, sawa eh? Ndio wanaabudu sijida ya taa. Wengine wanaabudu, wanasujudu au wanaabudu sijidatu al-inqiyadi, sijida ya kufuata.
Sisi au mimi na wewe tunasujudu sijida ya taa, ile unainama, unainuka, kuna maneno unasema, unafanyaje, sawa eh? Au ibada zetu ni ibada za taa, kwa sababu una uwezo wa kutokufanya. Tuko pamoja? Una uwezo wa kutokufanya. Kama ni kuswali, una uwezo wa kuswali na una uwezo wa kutokuswali. Ukisema sitaki kuswali, basi huswali, wala hakuna mtu atakushikia panga lazima ukaswali. Ukisema sitaki kufanya kitu fulani katika ibada, basi utajikalia tu, hakuna ambaye Allah haji akakuwekea mtutu lazima uende ukafanye. Yeye atakusubiri huko mbele kwa mbele, sababu wewe una machaguzi. Kwa hiyo ina maana ukiabudu inakuwa ibada yako ni taa, sawa eh? Kuna viumbe vingine havina chaguzi, wao lazima waabudu tu, hawawezi kwenda kinyume na hiyo ibada. Hawa wanaitwa ibada yao au sijida yao al-inqiyad, sijida ya kufuata. Kwa hiyo vyote, sijui nyota, jua, hii sijida yake al-inqiyad, si kwamba lina sujudu kama unavyosujudu mimi na wewe. Wao sijida zao ni kwamba wamewekewa utaratibu, kila kitu kimewekewa utaratibu, hakiwezi kwenda kinyume na utaratibu huo. Kama ni jua, ibada yake imewekewa kwamba lazima litoke mashariki siku zote liende magharibi, tena kwa muda uliopangiwa kwamba saa ngapi au saa 12 na dakika ngapi liwe limetoka kwa siku fulani, na saa fulani liwe limetua, na yani hivyo kila siku linafanya safari, hakuna kuasi. Kwa hiyo hii ndio sijida yenyewe kwake. Tuko pamoja eh? Na yale yote ambayo yanapatikana kupitia jua, na yote hayo Allah kayaeka kwa faida zetu sisi ambao tunafanya ibada ya taa. Kwa hiyo washamsu na jua, walqamaru na mwezi, vyote vinasujudu hivi, lakini sijida yao si ile ya kwangu mimi na wewe. Ndio maana Allah akasema katika baadhi ya aya, akasema kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, kila kimoja kinajua sala yake, kinasali na kinafanya tasbihi yake. Lakini anasema walakin la tafkahuna tasbihahu, nyinyi kama nyinyi binadamu na majini hamujui wenzenu wana tasbihi gani wanafanya, kuonesha tasbihi zao tofauti na za kwetu, lakini wanamtii Allah. Maana kuabudu manake ni kumtii Allah subhanahu. Wao wanatii, wala hawana choice ya kuchagua kutokutii, wao hawana wenzetu. Ndio maana katika baadhi ya aya mpaka Allah anajitapa kwa kusema in takfuru man fil ardi, sema nyote mloko ardhini mkinikataa mimi sina shida. Fa inna alladhina inda rabbika, hakika wale walioko kwa Mola wao, wao wanamsujudia kila wakati, wala yasamun, la yasamun, hawachoki, hawachoki kabisa. Naam, alam tara, hujaona wewe, anna Allaha, kwamba Allah yasjudu lahu, vinasujudu kwa ajili yake yeye, man, vyote, fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini. Washamsu, na jua pia, walqamaru, na mwezi, wanujumu, na nyota, waljibalu, milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama, wote wanamsujudia Allah. Kile kitendo cha kumkamata kuku ukamfukuza, ukamfunga miguu, ukamlaza chini, ukachukua na kisu ukamchinja, alafu ukaenda ukampika, ndio sijida hiyo kwake. Namsabihi Allah kwamba kapangiwa vile, basi anakubali. Wa kathiru minan nas, na wengi katika watu wanafanya sijida kwa Mola wao, lakini wakathirun, kuna wengi, hakka alaihi aladhab, wameshathibitikiwa na adhabu kwa sababu wao wanakataa. Hawa ni katika wale binadamu na majini ambao wanasijida at-taa. Wa kathirun hakka alaihim adhab, wengi wao wameshathibitikiwa na kuadhibiwa. Wa man yuhinillahu, na yoyote aliyedhalilishwa na Allah kwa kule kumwasi Allah, Allah hukudhalilisha akakuacha ukadhalilika. Fama lahu min mukrimin, hakuna kwa mtu huyo wa kumkirimu na kumtukuza, hayupo wa kumtukuza.
Inna Allaha yafalu ma yashau, hakika Allah afanya anachokitaka wala halazimishwi. Alam tara, hujaona wewe, anna Allaha, ya kwamba Allah yasjudu lahu, vinamsujudia yeye, man fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wa man fil ardi, na wale wote walioko ardhini. Washamsu, na jua, walqamaru, na mwezi, wanujumu, na nyota, waljibalu, na milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama, wa kathirun minan nasi, na wengi katika watu binadamu pia na wao wanamsujudia Allah. Lakini wa kathirun hakka alayhi aladhabu, wengi wamethibitikiwa na adhabu. Wa man yuhinillahu, na yoyote aliyedhalilishwa na Allah, fama lahu min mukrimin, hakuna wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Allah afanya atakacho. Alam ta'lam, haujui wewe, ayuha rasulu, wewe mtume, anna Allaha, ya kwamba Allah yasjudu lahu, vinasujudu kwa ajili yake, sujuda taa, vinasujudia ile sijida ya utiifu, sujuda taa, sijida ya utiifu. Man fi samawati, wote walioko mbinguni. Man minal malaika, kuanzia malaika. Wa man fil ardi, na wote walioko ardhini. Minal mu'mini, min mu'mini mu'minai, miongoni mwa waumini wawili, al-insi wal jinni, waumini wa kibinadamu na wa kijini, hawa wanasujudia sijida taa. Watasjudu lahu shamsu, na pia linamsujudia yeye Allah jua. Wayasjudu lahu alqamaru, na inamsujudia yeye mwezi. Watasjudu lahu nujumu, na vinamsujudia yeye nyota, fi samai, zilizoko mbinguni. Waljibalu, na milima, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama, fil ardhi, walioko ardhini. Hawa wanasujudia sujuda inqiyadi, sijida ya utekelezaji wa ufuataji. Wayasjudu lahu kathirun minan nasi, na wanamsujudia yeye Allah wengi katika binadamu, sujuda taa, sijida ya utiifu. Wa kathirun, na kuna wengi, yamtani'u ani sujudi, wanakataa kusujudu, lahu, kumsujudia Allah taa, ile sijida taa wanakataa wengi sana. Fahaka alaihim, basi ikathibitika juu yao adhaba Allahi, adhabu ya Allah. Kwa nini? Likufurihim, kwa sababu ya kufuru zao. Wa man yaqdhi llahu, na yoyote aliyekusha mhukumia Allah alaihi, juu yake, bidhullati, udhalili, walmahanati, na unyonge, likufurihi, kwa sababu ya kufuru yake, falaisa lahu ahadun yukrimuhu, hatumpata yoyote wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Allah afanya anachokitaka. Fala mukriha lahu, hakuna wa kumtoza nguvu yeye subhanahu, aliyetakasika. Walamma bayyana Allahu, na wakati alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, man yasjudu lahu, wale wenye kumsujudia yeye taa kwa utiifu, wa man yamtani'u, na wale wenye kukataa, aqaba dhalika, amefuatishia hapo bimasiri, kuelezea makazi, kulla minhuma, ya kila mmoja katika hao wanaosujudu na waliokataa. Faqala, akasema hivyo inapokuja mbele, alam ta'lam, hujui wewe, ayuha rasulu, ewe mtume, anna Allaha, ya kwamba Allah yasjudu lahu, vinamsujudia yeye sujuda taati, sijida ya utiifu, man fi samawati, wote walioko mbinguni, minal malaikati, katika malaika, wa man fil ardi, na wote walioko ardhini, min mu'minai, miongoni mwa waumini wa aina mbili, al-insi wal jinni, wa kibinadamu na wa kijini. Watasjudu lahu shamsu, na linamsujudia yeye jua. Wayasjudu lahu alqamaru, na linamsujudia yeye mwezi. Watasjudu lahu nujuma, na pia zinamsujudia yeye nujumu, nyota, fi samai, zilizoko mbinguni. Waljibali, na milima, washajari, na miti, wadawabu, na wanyama, fil ardhi, walioko ardhini. Hawa wanasujudu sujudan qiyadi, sijida ya ufuataji. Na Allah ametaja hivi wakati viko vitu vyote vinamsujudia Allah. Kwa nini avitaje hivi tu kwamba vinamsujudia Allah? Amevitaja hivi Si kwamba ni hivi vinavyosujudu peke yake, lakini kwa sababu hivi watu walikuwa wakiviabudu. Hivi vilivyotajwa hapa watu walikuwa wakiviabudu, ndio maana Allah akavitaja kwamba hivi mnavyoviabudu maana yake pia vinanisujudia. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nyinyi mwapotea sana, kwamba mnaacha kunisujudia mimi, mwasujudia hivi mnaviona ndio vikubwa sana, hivi vyenyewe vinapiga saluti kwangu. Ndio lengo la kuyataja haya, kwa sababu hivi watu wanaabudu. Wapo watu walioabudu malaika, wapo wanaabudu binadamu, wapo wenye kuabudia jua, wapo wanaabudia mwezi, wapo wanaabudia nyota, wapo wanaabudia milima, wapo wanaabudia mapango, miti manake na mengineyo, wanaabudia tu. Kwa hiyo ndo Allah akataja hivi kwamba inamsujudia jua, wayasjudu lahu qamar, na mwezi unamsujudia, watasjudu lahu nujumu, na vile vile nyota, fi samai, zilizoko juu, waljibali washajaru, na milima au majabali na miti, wadawabi, na wanyama ambao fil ardhi, wako ardhini. Sujuda qiyadi, hivi vina sujudu sijida ya utekelezaji au ya ufuataji. Wayasjudu lahu kathirun minan nasi, na wanamsujudia yeye Allah wengi katika binadamu. Sujuda taa, hawa wanasujudu sijida utiifu. Wa kathirun, lakini wengi, yamtani'u anin sujudi, wanakataa kusujudia lahu yeye taa ile ya utiifu. Fahaka alaihim adhabu, kwa hiyo ikawathibitikia juu yao adhabu Allahi, adhabu ya Allah, likufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Waman yaqdhi llahu, na yoyote aliyehukumiwa na Allah alayhi juu yake, bidhulla, kupata udhalili, walmahana, na unyonge, likufrihi, kwa sababu ya kufuru yake, falaisa lahu ahadun, hatopata yeye yoyote, hatompata yoyote, min mukrimin, wa kumtukuza, yukrimuhu, wa kumtukuza hatompata. Inna Allaha yafalu ma yashau, hakika Allah afanya anachokitaka. Fala mukriha lahu, Allah hakuna wa kumtoza nguvu na kumlazimisha, ndiyo maana afanya atakavyo. Subhanahu alitakasika. Walamma bayyana Allahu, na baada ya kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, man yasjudu lahu, wale wanamsujudia yeye taata, kwa utiifu, wa man yamtani'u, na wale wenye kujizuia au wenye kukataa. Akaba, amefuatisha dhalika, kuzungumzia hayo, bimasiri kullan, kuelezea masiri, makazi au mafikio, kullan minhuma, kila mmoja ya wawili hao. Fakala, akasema, hadhani khasman, hawa ni wagomvi wawili. Wapi? Man yasjudu lillahi wa man yamtani'u. Sawa jamani, umezungumza makundi mawili kwamba wakathiru minan nasi, wote wengi wana katika binadamu wanasujudu, sawa, lakini wakathiru vile vile haka alaihim adhab. Sasa hawa wenye kusujudu wengi na hawa wengi waliokataa kusujudu, hadhani khasmani, tupo pamoja. Hawa ni mahasimu wawili, hawa wenye kumwabudu Allah na wasiomwabudu Allah, hawa ni mahasimu wawili. Wasioabudu hawawapendi na wana ugomvi sana na wale wenye kuabudu. Kadhalika wale wenye kufanya ibada, wenye kumwabudu Allah, wana ugomvi mkubwa na wale wanaokataa kumwabudu Allah subhanahu. Kwa hiyo hawa ni mahasimu wawili. Hadhani khasmani, hawa ni mahasimu wawili. Ikhtasamu fi rabbihim, ndio wamehasimiana kuhusiana na Mola wao, si kwa sababu ya mapembe, la, kama tunavyohasimiana sisi. Sisi unakuta huyu na huyu ni mahasimu, hawasemi, wana mwaka, wana miaka miwili. Sababu nini? Sio fillah, fil urs, kwa sababu ya mtee. Lakini kuna wafasiri wengine wakasema hapa Allah alikuwa anakusudia kusema Hamza alayhi radhiallahu anhu pamoja na wenzake. Pia kuna riwaya inasema kwamba hapa inakusudiwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwamba kulitokezea uhasama, kila mmoja ajifaharisha. Mayahudi walijifaharisha wakagombana na Waislamu, wakasema sikilizeni, nyie hamna kitu, nyie ni motoni tu, huyo mtume wenu kaja baada ya mtume wetu sisi, kitabu chenu kimekuja baada ya kitabu chetu sisi, kwa hiyo sisi ndio kila kitu mwanzo, nyie hamna kitu. Waislamu na wao wakawaambia sikilizeni, kitabu chetu sisi ndio kimekusanya vitabu vyote, vyote vinahukumiwa na kitabu chetu. Halafu mtume wetu sisi ni mtume wa mwisho na amekuwa ni mtume wa watu wote. Wa kwenu walikuwa tu na watu fulani basi. Kwa kukawa na ugomvi baina ya hao na hao. Pia ipo tafsiri hiyo. Lakini tafsiri iliyokaa hasa vizuri ni kwamba hapa kumetajwa nyuma makundi mawili, wale wenye kumsujudia Allah na waliokataa kumsujudia Allah. Allah anasema hadhani khasmani, haya makundi mawili ni hasimu wawili. Ikhtasamu, wamehasimiana au wamegombana, fi rabbihim, kuhusiana na Mola wao. Ndio ugomvi wao, kwamba hawa wanamuabudu na kumtetea Allah, hawa hawamuabudu na wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa falladhina kafaru, wale waliokufuru, waliokataa kumsujudia Allah, waliokataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawa siku ya siku quti'at lahum thiyabun, watakatiwa nguo. Imetumika lugha tutumiayo Siku hizi haitumiki hii, mnasema kwenda kununua nguo. Zamani tulikuwa tukiamba kukatiwa nguo, kwenda kukata nguo maana yake enda kununua wewe. Quti'at lahum thiyabu, watakatiwa nguo min nari, za moto. Yaani hapa Allah anatufahamisha kwamba hawa ule moto utawazunguruka mwili mzima, kama vile nguo ambavyo unaivaa imekuzunguruka, hawa nguo yao ni moto. Ule moto utakuwa kama ndiyo nguo, halafu pia wamo ndani ya moto vile vile, na kila kitu katika moto ni cha moto. Kule katika sura Araf nafikiri tulipita, lahum min jahannama mihadu, sema kwamba jahannam wao watakuwa na magodoro pia ya moto, mihadi. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao wanashuka za kujifunika, moto hivyo hivyo, godoro moto, shuka moto. Halafu anasema Allah, wa min fawqihim dhulalu minan nari wa min tahtihim dhulal, juu yao kuna moto na chini yao pia moto. Lakini pia akasema wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, hakika jahannam utawazunguruka makafiri. Unaona kazi hiyo? Yaani mtu nguo kavalishwa moto, godoro analalia ni moto, lakini pia pale alipo moja kwamba yeye kavalishwa moto na godoro la moto na shuka la kujifunika ni moto, pia juu yake moto, chini moto, na pia pembezoni la muhitatun lilkafirin. Allah tuhifadhi. Sasa moto huu yusabu, baada ya hapo haijatosheka, yusabu min fawqi ruusihimul hamimu, patamiminwa juu ya vichwa vyao maji ya moto. Yaani jamaa kavalishwa moto, shuka moto, godoro moto, amezungurukwa na moto juu chini, pembezoni mote, na pia anamwagiwa kichwani mwake maji ya moto. Tena maji ya moto sio yale unayojua unaisokotea ugali, sio yale, yale sio moto. Hadhani khasmani, hawa ni wagomvi wawili. Haya makundi mawili, khasmani ni mahasimu wawili, yani ni wagomvi wawili. Wamegombania nini? Ikhtasamu fi rabbihim, wanahasimiana kwa ajili ya Mola wao.
Falladhina kafaru, basi wale watakaokufuru, waliomkufuru Mola wao wakakataa kumsujudia na kumwabudu, qutti'at lahum thiyabu, watakatiwa nguo min nari, za moto. Baada ya hapo, yusabu, wamiminiwe, min fawqi ruusihim, kwa juu ya vichwa vyao, alhamimu, maji ya moto. Hadhani fariqani, haya makundi mawili, mutakhasimani, ni yenye kuhasimiana, yenye kugombana, fi rabbihim, kuhusiana na Mola wao. Ugomvi wao, ayyuhum almuhiqu, ni yupi aliyekuwa na haki. Fariqul imani, le kundi la lililokuwa na imani limeamini, wa fariqul kufri, na kundi lile lililokufuru. Wapi walio kwenye haki? Wanagombana kwa hilo. Huyu anamuona mwenzake siye, huyu amuona mwenzake siye. Fa fariqul kufri, lile kundi la kafiri lile, tuhitu bihimun naru, litazungurukwa na moto, mithlu ihatati thiyabi, kama inavyozunguruka nguo bilabisiha, kumzunguruka mvaaji wake nguo hiyo. Wayusabu min fawqi ruusihim, na patamiminwa juu ya vichwa vyao, almaa, maji, almutanaha fil harara, yaliyokwenda mbali mno katika hiti yake, yaliyokuwa yako juu sana katika joto. Hadhani khasmani, hadhani fariqani, haya makundi mawili haya, mutahasimani, yenye kuhasimiana, fi rabbihim, kuhusiana na Mola wao. Ayyuhumul muhiqu, yupi aliyekuwa na haki zaidi ni nani? Fariqum imani, kundi lile lenye kuamini, wa fariqul kufri, na kundi lenye ukafiri. Fa fariqul kufri, kundi lililokufuru hili, tuhitu bihim, litazungurukwa naru na moto, mithla ihatati thiyabi, kama inavyozunguruka nguo, bila bisiha, kumzunguruka mvaaji wake. Wayusabu min fawqi ruusihim, patamiminwa juu ya vichwa vyao, almaa, maji, almutanaha, yaliyokuwa mbali sana, fil harara, katika joto, yani yenye joto la hali ya juu. Kule imetajwa kwamba joto lake yashwi wujuh, na babua nyuso, yani ukisogeza tu kama unakunywa basi ukisogeza ile mvuke yake tu ngozi zinatoka uso. Kule katika sura nyingine akasema fakata amaahu, kifika huko yaghli fil butun, akifika tumboni yanatokota, yanatokota huko tumboni yanatokota, halafu yakishatokota fakata amaahu, utumbo utaiva, utakatika utumbo wake, mtu atoke kwa sehemu zake za juu. Halafu baya zaidi sasa kufi. Maana yote hayo kama duniani, haya kama duniani hiyo kesi ndogo tu, chetu chango zetu zikishakatika, wewe tena duniani waishi vipi? Si unakufa tu, au sio? Lakini kule hata kama ukikatika huo uchango zitakatika, Allah anakupa nyingine. Hivyo hivyo ngozi ikiungua, Allah anabadilisha, na hakuna kufa wala hakuna dawa za maumivu kama duniani, kwamba labda sasa nasikia maumivu, kuna dawa za maumivu utakunywa. Hamna. Ni maumivu, manake yale maumivu ndio kitu ambacho chatakiwa kwako kuadhibiwa, ili uone kwamba hii ndio jeuri yangu nilikuwa nikifanya. Na anasema yusaharu bihi, yatayayusha maji hayo ya moto, ma vile ambavyo fi butunihi, vilivyoko ndani ya matumbo yao. Kila kilichoko tumboni, hayo maji hayo kimiminiwa huko juu ya kichwa, basi mpaka tumboni kuna yayuka yote vilivyoko katika butuni. Na sio kwenye butuni tu, waljulud, na ngozi pia zinayayuka. Lakini ndio hivyo, badalnahu, shayayuka, Allah anabadilisha. Lengo tumepita huko nyuma, sema liyadhuka aladhab.
Tunawabadilishia ili waendelee na kuadhibika. Yusaharu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo ya moto, fi ma fi butunihim, yale yote yaliyoko matumboni mwao yatayayuka, waljuludi, na ngozi zitayayuka. Anasema yudhabu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo, ma fi butunihim, yale yaliyomo matumboni mwao, minal ahshai, miongoni mwa vile viungo vya ndani ya mwili. Ahsha ni vile vitu vilivyoko ndani ya mwili. Kwa nini viyayuke? Min shiddati harriha, min shiddati harriha, kutokana na ukubwa na wingi wa joto lake. Wayasilu ila juludihim, na maji hayo yatagusa kwenye ngozi zao, fayudhibuha, pia itayayusha ngozi hizo. Yudhabu bihi, patayayushwa kwa kupitia maji hayo ya moto, ma fi butunihim, yale yaliyoko matumboni mwao, min alashai, miongoni mwa vile vitu vya ndani ya mwili, min shiddati harrihi, kutokana na shida wingi wa joto lake. Wayasilu ila juludihim, na yakifika kwenye ngozi zao, fayudhibuha, pia utaziyayusha ngozi zenyewe pia. Lakini nyingine, walahum makamiu min hadid, na wao watapata marungu ya chuma. Makamiu min hadidi, marungu ya chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo rungu moja hilo likiwekwa duniani, wakusanyike binadamu wa dunia nzima kutaka kulinyanyua, hawataweza kulinyanyua hapo chini, hata haliseguki. Hilo rungu hilo, kuna kiumbe ambaye Allah kamuumba, yeye aweza kulinyanyua na akalinyanyua juu na akakutwanga nalo. Hata kama utavurugika, hata ukivurugika utavurugika, alafu utarudi. Ndio kama vile Mtume sallam alipoonyeshwa katika safari yake ya Mi'raj, alionyeshwa mambo mengi. Anaonyeshwa mtu yuko katika mto kwenye ziwa wanaogelea, alafu akifika huko karibu na mwisho, kuna mtu anampiga bonge la jiwe la mdomo, pupu, anarudi kule. Kuna mwingine yeye anatokea mtu anampiga kichwa chake jiwe, anavuruga kichwa, alafu charudi vile vile. Kwa hiyo rungu hizo mtu anatwangwa, ngoma anapiga kelele, alafu sifa ya hivyo viumbe inasemekana havina sifa ya huruma. Allah kaviumba, hamu yao raha yao ni ile kuadhibu, hawana huruma hata chembe. Kwanza inasemekana hawasikii au viziwi. Allah kaomba kusudi viziwi kwa sababu wasikupata imani. Sheikh, saa nyingine ukimpiga mtu kitu ukimsikia anavyougua waweza ukapiga ikakuingia imani kidogo. Sema hapa itakuwa nimemuuza sana. Hakusikia hata ukipiga kelele kiasi gani. Yeye anajua kutwanga tu, ndiyo raha yake aliyoumbiwa na ndio ibada yake hiyo. Ndio ile tuliyopita, yasjudu lahu, wanamsujudia. Hiyo ni katika sijida kwao. Allah kaumba viumbe, kila mmoja kampa kazi yake. Au kazi yao ni kutwanga tu marungu basi. Kuna viumbe wao kazi yao ni maswali tu, sijui ndio tunaita nani, sijui ndio nani, kupiga maswali tu, kina Munkar na Nakir, si ndio? Yaani kila kiumbe na kazi yake. Walahu makamiu min hadidi, na watapata marungu ya chuma. Usikia watapata marungu, sio watagaiwa vo, maana yake watapigwa, watatandikwa hayo marungu ya chuma. Allah tuhifadhi. Walahum fi nari, na wao katika moto, matariku, kuna manyundo, mitraqa Matariku jamu yake. Matariku, watachezea nyundo, min hadidi, za chuma, tudhrabu almalaikatu, watapigwa na malaika, biha, nyundo hizo, ruusahum, kupigwa vichwa vyao. Mtu anatandikwa cha kichwa hicho kitu, pigwa kwa kichwa.
Sasa ikiwa huku dunia tuambiwa sote hatukunyanyua, halafu linanyanyuliwa na unatwangwa nao la kichwa, hiyo shida shekhe si ndogo. Maana kile hata usipigwe linyanyuliwe tu uwekewe tu basi ni shida. Walahum fi nnari matariq, watapata huko kwenye moto manyundo, min hadidi, ya chuma, tudrabu almalaika au tadribu almalaikatu, watawatandika malaika biha, nyundo hizo, ruusahum, kutandika vichwa vyao, kwa sababu ndio vilikuwa vigumu hivyo vichwa. Piga kichwani kwa sababu ndio vingi vilikuwa vigumu duniani. Kila ulivyokuwa ukiambiwa husikii, huelewi, kichwa kigumu kitalainishwa kwa nyundo hicho mpaka kitavurugika. Tena kullama aradu, kila watapotaka, an yakhruju minha, kutoka humo, min ghammi, kutokana na shida iliyomo humo, uidu fiha, warejeshwa humo humo, wadhuku adhab alhariki, na huku wakiambiwa onjeni adhabu ya kuteketea kwa moto. Saa nyingine moto lile vuke lile linawasukuma mpaka mlangoni kama wanataka watoke, basi malaika wanawarudisha. Na kurudi kwenyewe sio kurudi lenyewe, rudini huko, sio hiyo. Wao wanarudisha kwa zile nyundo, piga nyundo unarudi huko. Ndio kama ile aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna, hakika watu wabaya duniani walikuwa kwa walioamini walikuwa wakiwacheka, wakikuona wewe unakwenda huku tem zote mkoba, tem zote kanzu, tem zote watu wanakuona waajabu wakucheka. Wa idha marru bihim yataghamazuna, wakipita wanakonyezana ngo hivyo hivyo. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwa jamaa zao, kwa wenzi wao, wanarejea na furaha kwamba wamepita Waislamu, wamewacheka, wamewang'onga. Basi Allah anasema falyauma alladhina amanu, basi leo kutesa kwa zamu wale walioamini, wale ambao duniani walikuwa ndio vichekesho, watu wakicheka wao ndio comedy, walionekana kama comedy. Sasa wao minal kufari yadhakun, kutokana makafiri sasa watawacheka wao, comedy itakuwa sasa wale makafiri. Wale waliokuwa wakiwacheka waumini sasa kule ndio watakuwa comedy wale. Tena wao ala al-araiki nduru, watawacheka wakiwa kwenye araiki, makochi wakiwaangalia. Yeye alimcheka Muislamu kakaa kwenye gogo pale alipo, njaa kana hajala, ana njaa, pengine avuta sigara pale alipo, sigara yenyewe inamuumiza tu pale, njaa tupu, hajala hata chai, anacheka katika hali hiyo. Hawa watakuja kuwacheka ala al-araiki nduru, wakiwa kwenye makochi. Jamani, pepo na moto tulipita huku nyuma katika Arafi, anasema wa bainahuma hijabu, kati ya pepo na moto hapa kuna hijab, kiziwizi. Wa motoni wanaangalia hiyo hijabu na wa peponi wanaangalia hiyo hijabu kwa upande huo pia. Wakiangalia hapa wote inakuwa ni kama skrini, wanaona kote kule kumotoni tayari eh? Na wale kule wakiangalia pale kwenye hijabu ni skrini ile, wanaona peponi kote wakuona. Wa ala al-a'rafi rijal, na kule kwenye ile ukuta ambao ndio hijabu kule kutakuwa na watu na wao. Hawa ni wale ambao amali zao zilikuwa ziko sawa sawa, mezani haikuinama huku wala huku, maana iliinamia pepo, iliinamia upande wa kheri ndio peponi, imeinamia kwenye shari motoni, mwingine ngoma draw, ndio ala al-a'rafi rijal. Sasa hawa wanawaona, wanaonana pale. Tupo jamani eh? Allah kaeka mazingira ambayo tayari sisi tunayajua. Alisema kwamba ata sanurim ayatina, tutawaonyesha aya zetu, watazijua tu. Fil afaki wa fi anfusihim, katika anga na hata kupitia wenyewe, mpaka iwabainikie haki. Anatuonyesha kwamba hii kwa zama zile pengine yawezekana masahaba wao aya hii wameisoma, lakini hawakuijua kupitia practical, wao wamejua kitheory tu.
Lakini sisi leo twaijua kipretiko, manake tayari hata sisi tayari tumefikiwa na hizo elimu Allah katupa tayari. Unaangalia tutambara pale au ukuta, ukipiga focus pale tayari unaona, au hata simu yako tu unamuona jamaa yuko Marekani, tena mnaongea hivyo, vipi alo jamaa, pengine ana kuku anakula anakudodesha, wewe kuna bofulo kavu. Toki mashehe nirushie kipaja, hakirufi hakifiki huku. Kwa hiyo tayari ndio mazingira yale yale, wa huku wakiangalia ule ukuta wanaona peponi kote, na wakule wakiangalia ule ukuta wanaona motoni kote. Ndio maana Allah akasema wanada ashabu nari ashabul janna, kwa sababu wanaonana. Anasema watanadi watu wa motoni kuwapigia kelele wa peponi. Tena pengine yaarifuna kullam bisimahum, wajuana kila mmoja kwa alama yake. Yule alikuwa rafiki yangu, yule alikuwa hivi, atamwita fulani we, an afidhu alaina min alma, yana kuoneni peponi kule maji mwachezea. Anharu min ma'in ghairi asin, yapo kwako wanachezea. Labanin musaffa lam yataghayyaru ta'amu min asali, yani mito kina maji yeye kule sheke chezea maji ya moto kama tulivyoyaona yakimiminwa huku vitu mpaka huko tumboni vyote vinatoka vinayuka. We wachezea maji, una maji ya kila aina, we ataomba an afidhu alaina min alma, jamani tumwagieni angalau hayo maji fulani, nirushie, mwagie tu kidogo ya maji atafika huko. Au mimma razakakumullah, au hivyo vyakula ambavyo Allah kakuruzukuni. Si tuna njaa kwa tupe vyakula ovyo za kumi, za kumi haliliki, ni tunda liliokaa limekaa miba tu, ukilieka hapo akilipeleka hapo linaganda hapo, ni shida tupu. Likiganda hapo haliendi mbele, halitoki tena. Wakiomba maji kusukumia maji ya moto, shida juu ya shida. Wala hawezi akasema kwamba melishani kwama sitaki tena, ili kwa njaa ya kule motoni atakula jengine azidishe shida tu. Maana kama duniani ushaletewa maji mara ya kwanza, wanywa tena hayo shehe, umesogeza tu ngozi imeondoka. Ukileta sema bana huko huko, usisogeze huko. Lakini kule atababuka sasa hivi na ataomba tena, atapewa. Yani yeye hawezi kuzuilika asile. Taaman dha ghussa, chakula chenye kukwama za kumi. Allah anasema yamekaa kama vichwa vya shetani. Sasa sijui hapo Allah katufananishia, sijui tunakijuaje kichwa, maana sijui hatujai kukiona. Wewe mwenzako kama kukiona basi ndio utakakushalijua ile za kumi likoje. Karuusi shayatin, anasema kama kichwa cha shetani, ngoma imekaa hivyo. Kwa hiyo kullama aradu an yakhruju, kila watakapotaka an yakhruju, kutoka, uidu fiha. Hiyo ndio comedy eh? Waumini wako peponi kwenye makochi yao na vinywaji vyake, yaani kama vile unavyoona tajiri duniani leo kesha rudi nyumbani kwake tupo kakaa na useruni wake kwenye makochi tayari kafungua TV yake na remote, yeye anafungua tu channel gani sasa hivi ataka, tupo mara kanyanyua gilasi pembeni kanywa kidogo huku, namna hiyo. Kwa hiyo na wapeponi tu anafungua tu sasa hivi channel hii nataka nione wapi? Nataka nione kwenye ladha. Basi anaona watu wa kwenye ladha wako. Ni mioto hiyo. Mioto iko aina saba hiyo. Sasa hivi nataka niangalie katika Sair. Sasa hivi nataka Jahannam. Fika kule anaona watu wanachezea nyundo di. Ndio yadhahakuna. Kimoja maana papatika anapiga kelele, we unacheka huko unanyanyua. Na kina mama wale wa kule wamekuzunguruka, Allah tujalie. Ala al-araiki andhuru. Ndio hivyo, saa nyingine vuke linawasukuma mpaka mtu anakaribia kwenye mlango asema, shafika hapa, acha nitoke. Akifika hapo anatechwa kitu, rejeshwa uidu fiha.
Zamani unavyoona watu wanateswa, pia kama imani kwamba hakuna imani kama hiyo.
Hakuna shekhe, huko hakuna imani, achilia mbali wale watesaji.
Siye binadamu kwa binadamu, tena mtu na mwanawe. Si duniani ulikuwa uko tayari ukose umpe mwanao? Sheikh akikuomba humpingu, na wewe pia ukimuomba ala hakutambui kama akwambia niachie mie. Jawabu linakuja, inna Allah harrama huma ala alkafirina. Ilo mtu atamjibu rafiki yake, atamjibu mzee wake, atamjibu mwanawe, atamjibu yoyote ambaye atakuwa wako tofauti katika makazi. Inna Allah harramahuma, hakika Allah ameharamisha hivyo viwili, maji na vyakula mtakavyo, ala alkafirina. Kuna huruma hiyo? Tena sikwambii wale walioumbwa kwa ajili ya kuwatesa, au ndio zaidi, hawana huruma hata chembe. Kullama hawalu, kila watapojaribu, alkhuruja, kutoka, minan nari, katika moto, min shiddati, kutokana na shida, ma yulaqunahu, ile watakayokutana nayo, fiha, mle motoni, min alkarbi, kutokana na matatizo, ruddu ilaiha, watarejeshwa huko huko. Wakila lahum, tena waambiwe, dhuku adhaban nari almuhriq, onjeni adhabu ya moto wenye kuunguza. Walahum kullama hawalu, kila watapojaribu alkhuruja, kutoka, minan nari, katika moto, min shiddati, kutokana na shida, ma ya ile ambayo yulaqunahu au yulaqaunahu, watakayokutana nayo, fiha, ndani ya moto, minal karbi, kutokana na matatizo na shida, ruddu ilaiha, watarejeshwa huko huko. Waqila lahum, tena pasemwe kuambiwa wao, dhuku adhaba nari almuhriq, onjeni adhabu ya moto yenye kuteketeza. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na kufanya mema, jannati, katika pepo. Allah tujalie. Tajiri, zinazopita, min tahtiha, chini ya majumba yake na miti yake, la anharu, inapita mito ya aina mbalimbali. Yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku au bangili kwa lugha nyingine, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu. Hapa duniani wanaume tumeharamishiwa kujipamba kwa dhahabu, lakini akhera ni vya kwetu hivyo vitu. Watapambwa fiha min asawira, vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu, walibasuhum fiha harir, na mavazi yao huko ni hariri. Sio hii unayoiona wewe, hiyo pure, hii ni kopi tu. Tena kopi yenyewe iliyokuwa haikutoka vizuri, sio kopi, kwa sababu kuna kopi nyingine inakuwa kama origin. Inna Allaha, hakika Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, jannatin, katika pepo, tajiri, zinazopita, min tahtiha, chini yake, lanharu, mito, yuhallauna fiha, watapambwa humo peponi, min asawira, vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wa lu'lu'a, na lulu, walibasuhum fiha, na mavazi yao huko peponi, harirun, ni hariri. Wa fariqul imani, na kundi lile la waumini, wa hum nao alladhina amanu billahi, ni wale ambao wamemuamini Allah, wa amilul a'mala, na wakatenda matendo salihati, mema. Hawa yudkhiluhumullahu, atawaingiza Allah fi jannatin, katika pepo, tajiri, zinazopita, min tahti kusuriha, chini ya makasri yake, chini ya majumba yake, wa ashjaraha, na miti yake, al-anharu, yanapita mito. Yazinuhum, atawapamba Allahu Allah, bitahliyatihim, kwa mapambo yao, biaswiratin, kwa vikuku, minadhahabi, vya fedha. Wayazinuhum, na pia atawapamba, bitahliyati, kwa mapambo, bilulua, ya lulu. Wayakunu libasuhum, na yatakuwa mavazi yao, fiha alhariru, ndani ya pepo ni hariri.
Wa fariqul imani, kundi la imani, wa hum ambao, alladhina ni wale ambao, amanu billahi, walimuamini Allah, wa amilul a'mala, na wakafanya matendo salihati mema. Hawa yudkhiluhumullahu, atawaingiza Allah fi jannatin, katika bustani au pepo, tajiri zinazopita, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake, wa ashjariha, na miti yake, al-anharu, inapita mito. Yazinuhum Allah, atawapamba Allah, bitahliyatihim, kwa mapambo yao, biaswiratin, kwa vikuku, minadhahabi, vya dhahabu. Wayazinuhum, na pia atawapamba, bitahliyatin, kwa mapambo, bilulu ya lulu. Wayakunu libasuhum, na yatakuwa mavazi yao, fiha, peponi, alharir, ni hariri. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza kabisa, alhidayatu biyadillahi yamnahuha man yashau min ibadihi. Anasema hidaya, uongofu, biyadillah, uko mkononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo aliye na funguo ya uongofu. Kwa hiyo yamnahuha Allah, yamnahuha, hutoa hidaya hiyo, man yashau, kumpa anayemtaka, min ibadi. Ndio pale aliposema wakadhalika anzalnahu ayatin bayinati wa anna Allaha yahdi man yurid, yeye humuongoa anayemtaka, kwa sababu yeye ndiye mwenye funguo ya hidaya. Wewe waweza ukajitahidi kwa mtu ukambembejea, ukambembeleza, ukamtia makwaju, ukamtia marungu, ukafanyaje, ukagonga ukuta, bado mtu akawa hakuongoka. Funguo ya jambo hilo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhidayatu biyadillahi, uongofu uko katika milki ya Allah. Yamnahuha, humpa uongofu huo, man yashau, anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Lakini pili, rakabatullahi ala kulli shay. Aya zinatuonyesha ufuatiliaji wa Allah, rikabatullahi, ufuatiliaji wa Allah ala kulli shay'in, kukifuatilia kila kitu, min amali ibadihi, katika matendo ya waja wake, wa ahwali, na hali zao. Allah anafuatilia. Ndio maana akasema Allah, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allah yafsilu bainahum, atakuja kuhukumu baina yao siku ya Kiyama, kwa sababu kila kitu ni shahidi, anashuhudia. Hii inaonekana rikabatullah, ufuatiliaji wa Allah ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, min amali ibadihi, anafuatilia katika matendo ya waja wake, wa ahwalihim, na hali zao, Allah ndiye mwenye kufuatilia. Lakini tatu, khudhu'u jami'ul makhluqati lillahi qadran, unyenyekevu wa jami'ul makhluqati, wa viumbe vyote, lillahi, kunyenyekea kwa Allah, qadran, hiyo ndiyo ilivyokadiriwa. Wengine wananyenyekea kwa sababu imekadiriwa hivyo. Lakini wa khudhu'ul mu'minina lahu taa, lakini unyenyekeaji wa waumini wao hawanyenyekei kwa kadari, wao wanyenyekea kwa taa, kwa sababu katika unyenyekevu Allah mwenyewe kawaachia kadari, kawaachia wenyewe kwamba wanaweza kusema mimi sitaki kuswali kwa mfano. Kwa mpaka anakwenda kuswali, manake ni yeye mwenyewe taa, akakubali kufanyaje? Kutii mwenyewe. Khudhu'u jamii almakhluqati, kunyenyekea viumbe wote, lillahi, kwa Allah, viumbe vyote vya Allah vinanyenyekea qadran, kwa kudura yake, kwamba Allah ndo kesha kadiria, kesha panga, hakuna vingine, lazima viwe vile. La yaasuna Allah wao. Wa khudhul mu'minina, lakini unyenyekevu wa waumini lahu, kwa Allah, wao wananyenyekea taa, kwa sababu ya taa. Na mwisho, aladhabu nazilun bi ahli alkufri wal isyani warahmatu thabitatun li ahli al-imani wa taa. Adhabu nazilun, adhabu itashuka tu. Nazilun, adhabu itashuka bi ahli al-kufri, kwa wale waliofanya kufuru, wal isyani, na kuasi, adhabu kwao ipo, labda watubie tena kabla ya kupoteza muda.
Warahmatu, na huruma kwa maana ya pepo, thabitatun, itathibiti li ahli imani, kwa watu wenye imani, wa taa, na wenye utiifu kwa Mola wao Allah tujalie. Aladhabu nazilun, adhabu itashuka bi ahli alkufri, kwa watu wenye kufuru, wal isyani, na maasi. Warahmatu, na rehma, thabitatun, itawathibitikia li ahli imani, kwa watu wenye imani, wa taa, na wenye utiifu. Wallahu a'lam. Inshallah tufike hapo. Kama kuna maswali tuulize. Hakuna. Na
Ni kuna mambo mawili hapo. La kwanza labda tunapoisoma hii aya za sijda tilawa,
sio kufahamu.
tunaposoma tukafika kama katika hizi aya za sijda tilawa ambapo nasema inna Allaha yafalu ma yasha, inatakiwa hapa tuende chini tusujudu ama tunasoma tupite?
Na inategemea na mazingira. Sawa eh? Kuna mazingira hutakiwi kusujudu. Kuna mazingira ni sunna kusujudu, tena sunna muakkada. Ukiwa katika hali ya kusoma tu hivi, upo umekaa mwenyewe unasoma, ni sunna kubwa sana, unatakiwa usujudu. Au umesoma kwenye sala, ni sunna kubwa sana, unatakiwa usujudu. Lakini kwenye darasa kama tupo kwenye taaluma, hapo hakuna kusujudu. Tupo eh? Kwamba leo kufika hapo sote kwanza tufanyeje? Sujudu eh? Mazingira kama hayo huwezi kufanya chochote. Lakini ni aya ya kusujudu, sijda tilawa ipo ni hiyo, lakini inategemea na hali. Pengine shekhe umesimama kwenye hutuba au sio? Napiga kwenye membari pale. Umefika kwenye hayo katika kutoka itoa, unazungumzia utiifu, inna Allaha yasjudu bal bili kwanza ushuke kwanza uje usujudu eh? Sio tupo pamoja? Kwa inategemea na ile hali ilivyo, uko katika hali gani, basi unasujudu. Kuna hali nyingine inakuwa si vyema kusujudu, japo hupati dhambi, lakini si vyema. Na kwa nini? Kwa sababu haijapokelewa kwamba labda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sahaba alikuwa kwenye kusomesha au kwenye kutoa mawaidha au kwenye kutoa hutuba, na hizo aya wamezisoma. Tuko pamoja eh? Katika mtu kutembea kwake kutoa mawaidha atazisoma hizo, kuna siku katika mada fulani. Haijapokelewa kuona kwanza kaacha hutuba kaja kafanyaje kasujudu, au kwanza kaacha kusomesha kwanza kafanyaje kasujudu, na wale wote wakafanyaje wakasujudu. Wallahu a'lam.
Na ile moja kuhusiana na watu wa motoni, kama sikosei, pengine nyuma katika kusoma soma kwamba labda mtoto hivi hafidh atapata nafasi ya kuombea labda wazee wake ama masahiba akiwa wale watu wa motoni, mbona fulani na fulani simuoni katika janna,
Swali lako likoje sasa?
kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapo swali lako liko vipi yani?
Manake je, itapata fursa mja mwema kumwombea mzee wake ama saiba wake akiwa motoni?
Mja mwema aweza kumuombea yoyote, lakini sasa kuna vitu viwili. Kuna kuombewa wa radhiya lahu qaula, kwamba si kila aliyeombewa ombeo litafanyaje kubalika. Kuna watu wataombewa na muombeaji ana kila sifa ya uombeaji, lakini sifa ziko katika sehemu mbili. Muombeaji akamilishe sifa na muombewa lazima awe na nini? Na sifa za kuombewa.
Ikiwa mmojawapo hana sifa, uombezi haufanyi kazi. Sasa huyu mtoto pengine kapata sifa, ni hafidhi, lakini mzee hana sifa za kuombewa. Ndio ile Allah akasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, hautowafaa uombezi wa wenye kuombea. Kuna watu wako hivyo kwamba wataombewa lakini hautowafaa. Tupo eh? Kwa hiyo hawatafaliwa na uombezi huo, itategemea mtu ana maksi ngapi. Tupo eh? Kwamba kajitahidi kapata maksi kidogo, bado kidogo tu engesalimika, huyu anafaa kuombewa. Lakini shehe huna hata we maksi zimewekwa 100, shehe wewe ndio kwanza huna hata, uko sifuri, waombeleka vipi shehe hapo? Tupo hakuna kuombea kama hivyo. Muombezi ataombea lakini hatokubaliwa. Kwa mfano, tumeambiwa kwamba katika mtu ambaye ana sifa ya kuombea nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani yeye amekamilisha misifa mpaka yamepitiliza katika sifa za uombezi. Lakini tuambiwa kwenye hadithi sahihi, yeye mwenyewe katuambia kwamba siku ya Kiyama anasema ana fartukum ala alhaudhi, sema mimi nitakutangulieni, nitakuwa juu kwenye hodhi langu. La yarfa'anna minkum rijala, sema watanyanyuka miongoni mwenu watu wanataka maji niwape. Hata idha hawaitu liunawilahum, sema mpaka mimi nikiinama nachota maji nainama nawapa niwanyweshe. Tahlaju dini, sema tahamaki mtu anafanyaje? Anadidimia chini. Kila mimi nikiinama, shika gilasi hii, shika chombo, yeye anachuchumia, hapati, anakwenda chini. Anasema sitokubali, mimi nina huruma nyingi. Fa aqulu, nitamwambia Mola wangu, ya Rabbi ashabi, Mola wangu, watu wangu hawa. Allah atajibu, la tadri ma ahdathu ba'daka, watu wako uliondoka, hujui walizua nini hao walipoondoka. Kwa hiyo ina maana hakuna uombezi wake umepita vipi? Patupu, kwa sababu hana sifa ya kuombewa. Kwa hiyo zile hadithi tunazosoma kwamba mtoto atadinda penye mlango peponi, ingia peponi, haingii mpaka wazazi, yeye atadinda, ataingia mwenyewe alafu tupo eh? Ataingia tu, tena ataingia akiwa radhi baadaye. Ikiwa yule mzee au yule muombewa hana sifa zinazopelekea yeye akubalike nini? Uombeaji. Kwa sababu uombeaji kuna kuombea na kuna kukubaliwa. Ndio ile waradhiya lahu qaula, lazima Allah aridhie na hiyo kauli. Sasa wewe umetoa kauli, jamani, Allah namuombea huyu, hiyo kauli kairidhia yeye. Wala yashfauna illa liman irtada, sawa eh? Hawataombea liman irtada, kwa yule ambaye karidhiwa. Sasa Allah kamridhia, ataombea. Allah hakumridhia, hata na huyu muombaji haombi, kwa sababu kwa kuombea kuna idhini, mpaka waombe idhini. Allah atoe ombea kwa yule liman irtada eh? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.